Mada ya kwanza.
Magitango. Magitango ya.
Kwa nini hawa macartels wanapigana na huyu mama? Someone who holds the truth is more dangerous than one who holds a gun.
Mambo ya Raila na Ruto ni kama usiku na mchana. Hakuna venye tunaweza linganisha Raila na Ruto.
Lakini mimi nataka kuomba Raila Amolo Odinga kitu kimoja. Mambo ya kuenda maandamano tukirudi jioni. Tunarudi kwa nyumba jioni kufanya nini kwa nyumba? Tunakuja kufanya nini kwa nyumba? Kama uko na bibi, uishi bibi, mwambie nimeenda kazi, tutaonana ile siku itakuwa sawa.
Mada ya kwanza.
Magitango. Magitango ya.
Kuja, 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 kuja. Uko sawa?
Mada ya kwanza imeuliza kama kuna matumaini, kama kuna tumaini baada ya speech ya baba pale Kamukunji.
Kuja, kuja. Hapo tu. Oh, sauti.
So baba aliongea pale Kamukunji, so mwenye ametoa mada ameuliza kama kuna hope after baba ameongea pale Kamukunji.
Hapo. Mkamba.
So sababu ilikuwa kama swali, nitajibu hivi. Lazima kukuwe na hope sababu baba ndiye matumaini ya wananchi wa Kenya katika siasa. Baba is the only hope in political life in Kenya.
Yes.
So without Baba, we couldn't be politically hopeless in this country.
Yes. Yes.
So Baba living is the living hope of the hopeless people of Kenya politically. That's why I believe there is hope in the speech that Baba made.
Hey. Ongea 1 hour.
The mada number 2 imeongelea kuhusu kama cartels wako na power kuliko CS or cabinet secretary. Na affirm that cartels wako na power kwa sababu wenye pia wameingia kwa serikali wao ni cartels. So cartels ndio wameshikilia serikali na ndio wanajua vile wanavutana wenyewe, mwenye ana expose mwingine zile ma scandal wamefanya. So yule CS ile scandal anapambana nayo ni serikali yenyewe imefanya scandal, na ukigusa mkubwa lazima watakimbizana na wewe wakuweke pressure ndio uresign, kwa sababu usaa wa expose na uko ndani yao na mnakula meza moja. Asanteni.
Kwa tunasema mtu aongee kuhusu wale wabunge wataperform katika hii serikali ya waizi. Mimi mwenyewe nilikuwa na huyu madamu na humisa. Kuna mtu ashafanya kazi na yeye alikuwa shaniambia ni mama mzuri wa kufanya kazi. Kwa nini hawa macartels wanapigana na huyu mama? Someone who holds the truth is more dangerous than one who holds a gun. Haya, kuna mada kuhusu Sabasaba. Mi naomba hivi, wanaazimio, tumechoka kupigwa na makarau, tumechoka kupigwa kule vitu tofauti tofauti. Si tunaomba bunduki sasa. Tukipata bunduki at least tutapatana nao watu head on head, tutapigana nao, lakini tukisema ni mawe, sioni kama huyu Zakayo atasikia maneno. Zakayo amefunga masikio, haezi sikia. Nilisikia Sifuna anasema walitumia watu hata wakijaribu kuja kwa table hawajui kitu wanakuja kuongelea, na Zakayo mwenyewe hata ambiwe maneno asikii. Sasa ni nini inafaa isili ilie? Tunataka bunduki ilie ndio ajue kweli wana Kenya wamechoka. Haya, mayouth Kenya, mko na shida ya kwanza. Shida yenu ni hivi. Mfano, Gachagua anakuja kwa university anasema mbele yenu hakuna kazi, na mama yako ameteseka, ameumia kusomesha mpaka pale. Kwa nini hamkishika huyo mtu hostage? Siku hiyo mweke madigrii chini. Alafu sasa hivi mnasema do you have a future in this country? Mko na future na baba. Mko na future na baba. Ikiwa mtakufa na baba, mko na future.
Angalia huku bwana. Ona longi yake. Haona longi yake. Longi.
Speech ya jana, kuna mema inakuja baada ya baba kutangaza. Mfano, baba isichukua muda yake aende nchi ya Poland apatane na jamaa ampatie advice ya kuja kurekebisha nchi yetu mali imepotea. Kwa hivyo mimi nina hope Sabasaba tuko kwa barabara. Sifuna alisema tuko chonjo na ameingia kwa raia.
Angalia huku, angalia huku.
Ni asanteni.
Walitokea jana, tukaenda tukawakilisha hiyo wananchi. Ya kwanza, aje nianze mambo ya Raila na Ruto.
Ipondo.
Mambo ya Raila na Ruto ni kama usiku na mchana. Hakuna venye tunaweza linganisha Raila na Ruto. Hiyo ndio maana watu walijitokezea jana, wakafika pale Kamkunji juu watu wanaumia. Njaa imejaa hii Kenya yetu saa hizi. Ukiangalia watu vizuri, watu wanaumia. Hiyo ndio maana uwanja jana ilikuwa imejaa. Ni kama ile unaweza fikiria tu Pastor Ezekiel amekuja kuomba. Watu wanaumia na penye sasa imefikia. Sisi tunaomba Raila Amolo Odinga asiseme na atendi. Akuwe kusema na kutenda. Isifike tena tarehe 7 tena tuambiwe ngoja watu wanarudi mazungumzo. Sisi kama wananchi sasa tumechoka na mazungumzo. Kenye tunataka sasa ni kitendo. Venye alisema jana ni tarehe 7, aje tungoje tarehe 7 kufikia. Sisi kama wananchi tushajitayarisha ya kutosha, na tarehe 7 tuko karibu kwenda barabarani.
Tarehe 7.
Nikimalizia, uzuri yako unazungumza nje, lakini hapa ndani ukileta unazahara. Sawa, nikimalizia, sisi kama nikimalizia ya mwisho, sisi kama wananchi ambayo tunaumia na tushajitokeza, tukingoja tarehe ambayo ilishasemwa jana, tukingoja kila kitu kuwe. Kama unataka kukubali kweli unaumia, hiyo siku ikifika tuone kitendo pale barabarani.
Yes.
Asanteni sana.
Asante.
Madam Speaker, asante sana. Number 1, speech ya jana. Tukianzia hiyo speech ilikuwa sawa, lakini mimi nataka kuomba Raila Amolo Odinga kitu kimoja. Mambo ya kwenda maandamano tukirudi jioni. Tunarudi kwa nyumba jioni kufanya nini kwa nyumba? Tunakuja kufanya nini kwa nyumba? Kama uko na bibi, uishi bibi, mwambie nimeenda kazi, tutaonana ile siku itakuwa sawa. Mambo ya kwenda, tunataka tukienda raundi, hakuna kurudi, tunaenda tunakaa huko. Na watu wa biashara, wana biashara. Mnashinda mkilia, oh, mali yangu iliibiwa. Unauza njugu mbili town. Njugu mbili. Sim nne. Alafu unakuja unasema, oh, biashara yetu. Biashara yako ya nini? Unauza nini? Watu wanauza magari walalamiki. Hiyo nimemaliza. Number 2. On 7, should we have guns to win? Hii ni guns ama mmeandika ama goons? Goons. Goons ama ni guns? Bunduki. Raila Amolo Odinga. Baba, baba. Sasa hii imekuwa kubaya, hakuna mtu ana bunduki. Naona watu wengi wako na bunduki. Sasa hii maaskari wamekuwa na njaa, njaa. Najua mko hapa mko na njaa. Njaa. Tukifika huko kila mtu akuwe na bunduki yake. Ukishoot nimeshoot. Si imekuwa kubaya. Na wale watu wenye tukienda jana tulikuwa huko. Mtu wako kwa nyumba tu unasikia tu aterere ni aterere ya nini? Nyinyi ndio mnalia sana na mlikuwa mnashangilia. Mkisema hao Hazla anajua shida yetu. Shida gani anajua? Sasa hii mko kwa nyumba wa Kikuyu mlikuwa mmenona, mmekonda. Sasa hii mmekonda, kwani ni uongo? Viazi hakuna. Gachagua ameingia kila mahali. Nimesikia Meru wamekuja hapa na ukisikia Meru wamekuja kulia ujue imekuwa kubaya. Hatuchongi mogoka. Hiyo nimemaliza. Mambo ya youth. Youth hatuna future. Ile siku tutakuwa na future ile siku tunaenda kutoa yule jamaa pale ndani na tutachukua time. Tunaenda hapo, tunaenda tunatoa Ruto hapo, tunamalizana naye. Katez. Katez hawakuweka Ruto kwa power. Camargo, Jose Camargo, ulikuja ukaweka Ruto kwa power hii Kenya. Ukapanda ndege ukarudi huko. Sasa umetuachia Ruto, hatuna haja na Ruto. Kuja uchukue Ruto yako ukae naye. Madam Speaker, asante.